Wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki amesema kuwa Tanzania imeshinda nafasi ya kuwa mwenyeji wa Kongresi ya 50 ya Shirikisho la Vyama vya Wafugaji Nyuki Duniani Apimondia inayotarajia kufanyika Septemba 20 hadi 25 mwaka 2027 jijini Arusha. Hivyo kongresi hiyo ya 50 ya Apimondia itakuwa na fursa kwa kubadilishana ujuzi, uvumbuzi na ushirikiano katika sekta ya ufugaji nyuki.
Tangu waandishi wa habari, mchakato wa kumpata mwenyeji wa kuandaa Kongresi ya 50 ya Apimondia ulianza kama ilivyoelezwa na kamishna wa TFS mara baada ya kumalizika kwa Kongresi ya 47 ambayo ilifanyika jijini Istanbul nchini Uturuki mwezi Septemba mwaka 2022, huku ukitawaliwa na ushindani mkubwa baada ya mataifa manne yaliyoonyesha nia ikiwemo UAE, China, Togo pamoja na Tanzania. Zote hizo au mataifa yote hayo manne yakiomba kuwa mwenyeji wa Kongresi hiyo ya 50 itakayofanyika mwaka 2027. Hata hivyo, kamati kuu ya maandalizi ya mkutano wa Apimondia iliipitisha Tanzania na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, nchi mbili hizi au mataifa haya mawili, kuingia katika fainali baada ya kukidhi vigezo vinavyohitajika vya kuandaa Kongresi ya Apimondia. Ushindani wa mataifa hayo mawili, yaani Umoja wa Falme za Kiarabu UAE pamoja na Tanzania, uliweza kuhitimishwa kwa kupiga kura na nchi wanachama wa shirikisho hilo, ambapo Tanzania iliweza kuibuka na kuwa mshindi kwa kupata kura 65 dhidi ya kura 38 ambazo zilipatikana kwa wenzetu wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Ushindi huo uliweza kutangazwa na Rais wa Apimondia ndugu Jeff Petit mbele ya wajumbe waliohudhuria mkutano mkuu wa 48 wa shirikisho hilo uliofanyika tarehe 8 Septemba mwaka 2023 jijini Santiago nchini Chile. Ushindi huu unakwenda kuifanya nchi yetu kuwa nchi ya pili barani Afrika kuweza kupewa heshima kubwa ya kuweza kuandaa Kongres hiyo ya 50 tangu kuanzishwa kwake takriban miaka 130 iliyopita. Kwa mara ya kwanza kongresi hii kufanyika barani Afrika ilikuwa mwaka 2001 ambapo wenzetu wa nchi ya Afrika Kusini waliweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kuwa na maandalizi ya kongresi hiyo. Hata hivyo, Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza kuweza kuandaa mkutano wa wafugaji nyuki kanda ya Afrika au First African Symposium uliofanyika mwaka 2014 jijini Arusha.
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Angellah Kairuki ametoa wito kwa wadau wa ufugaji nyuki na taasisi mbalimbali zinazohusika na ufugaji wa nyuki kuzitumia fursa vizuri.
Niendelee kutoa rai kwa wafanyabiashara, kwa wanajamii wetu, kwa wananchi kuendelea kuchangamkia fursa, na kwa upande wetu kama Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na taasisi yetu ya misitu TFS, tutaendelea kuwahudumia, tutaendelea kutoa elimu zaidi kwa umma, kuendelea kutoa elimu kuhusiana na aina ya mizinga inayohitajika, iwe na ubora gani, iwe na viwango gani, iwe na ukubwa gani au specifications, pamoja na masuala mengine kadha wa kadha. Lakini naamini pia mtakuwa mliona tumekuwa tukiendelea kama TFS pia kugawa mizinga ili kuhakikisha kwamba wananchi wengi zaidi wanavutika katika swala hili zima la ufugaji wa nyuki. Lakini vile vile kwa sasa tunaendelea kukamilisha maandalizi ya mpango wetu kabambe ambao utatumika kwa ajili ya kuendeleza sekta yetu ya ufugaji nyuki, na mpango huu kabambe tunauita Achia Shoka. Ni neno tu kwamba unaweza kaachia shughuli zingine, kamata mzinga. Na tunaamini kupitia programu hii basi tutaweza pia kusaidia kuweka mapinduzi makubwa sana katika sekta yetu ya ufugaji nyuki, lakini pia tutahakikisha kwamba sekta hii ya ufugaji nyuki inaendelea pia kuwa na mchango mkubwa sana katika kuongeza pato la taifa letu.
Aidha, Kamishna wa Uhifadhi wa TFS Profesa Dos Santos Silayo pamoja na mkurugenzi wa idara ya misitu na nyuki katika Wizara ya Maliasili Dr. Deusdedit Boyo nao wamezungumzia juu ya kongresi hiyo na umuhimu wa asali.
Mkutano huu au nia ya nchi yetu kuwania jambo hili ni mkakati pia wa serikali katika kuongeza tija katika uzalishaji wa katika sekta ya nyuki, kwa sababu kama nchi tunapoandaa mkutano kama huu, yako mambo mengi yanayoambatana nayo. Kwa miaka 4 tunayozungumza kuanzia sasa, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba dunia nzima wazalishaji wa teknolojia mbalimbali za kusimamia sekta hii, wawe ni wale wanaozalisha mitambo kwa ajili ya kuchakata, wanaozalisha teknolojia za kufuatilia ubora, wanaanza kuifikiria Tanzania kwa undani sana.
Na Apimondia yenyewe itatu approach sasa kutusaidia kuweka mazingira mazuri ya uzalishaji na biashara kwa ujumla wake. Lakini masoko makubwa duniani ya zao hili yatafunguka na kutuangalia kama Tanzania ili tuweze kuingiza asali kule. Kwa hiyo ni miongoni mwa mikakati ya nchi ya kupanua wigo katika eneo hili.
Ni chakula. Asali ni chakula, lakini pia asali hii tunayoona, asali ni dawa, dawa kubwa sana. Nadhani tumezunguka kila sehemu kubwa nyingi sana, tukakuta kwamba tuna matumizi makubwa ya asali kama dawa. Lingine ambalo ninaweza kusema kwamba asali ni chakula, Tanzania tunavuna takribani tani 32,000 kwa mwaka, lakini 90% ya hicho tunachokivuna tunakiconsume sisi hapa kwetu, kwa maana kwamba asali ni chakula kikubwa sana. Juzi juzi hapa miezi miwili mmoja uliopita, tulikuwa na wageni wetu kutoka Afrika ya Kusini, walikuja kujifunza kutoka kwetu kuhusu masuala haya ya ufugaji nyuki.
Ushindi huu wa kuwa mwenyeji wa Kongresi ya 50 unakwenda kuifanya Tanzania kuwa nchi ya pili Afrika kupewa jukumu hilo kubwa la kuandaa mkutano huo tangu kuanzishwa kwa Apimondia miaka takriban 130 iliyopita, na Afrika Kusini kwa Afrika waliandaa mkutano huo mwaka 2001. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.